KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu sana mtazamaji wa KASACO Media, na sasa ni wasaa wa tetesi za michezo. Kubwa zaidi kuelekea katika dirisha dogo la usajili, kikosi cha Simba kinatarajiwa kumwongeza mlinzi wao wa zamani wa kati Enoki Inonga Baka ambaye alitimkia nchini Morocco. Simba wanatarajiwa kuongeza nguvu katika eneo lao la ulinzi na tayari Enoki Inonga Baka ameshawasili nchini kuhakikisha anafuatilia dili hilo na kumalizana na Simba. Japo maoni ya mashabiki wa Simba yanaonyesha kwamba hawako tayari kumuona Enoki Inonga Baka anarejea kikosini humo. Ikumbukwe Enoki Inonga Baka aliondoka ndani ya Simba akiwa na shutuma ya kuuza michezo. Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kufanya biashara kubwa ya kumuuza kiungo mshambuliaji wao PACOME Zouzoua mwezi Januari. Taarifa za kuaminika kutoka ndani ya kikosi hiko zinasema kwamba huenda PACOME Zouzoua hakauzwa mwezi Januari. Na tayari miamba mbalimbali ya soka imeshaanza kuwasilisha ofa ndani ya kikosi hicho. Hii ni kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa kikionyesha ndani ya viunga hivyo vya Twiga na Jangwani. Na hivi sasa tunavyozungumza, meneja wake ambaye anamiliki PACOME Zouzoua yupo hapa nchini na tayari amesafiri na timu kuelekea jijini Dodoma katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union. Mpaka kufikia hapa nahitimisha tetesi za kimichezo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya mbalimbali ya kijamii kama KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.